Hii ni silaha ya kusingiziwa. Silaha ya kusingiziwa. Unajua kusingiziwa, yanaweza yakanenwa maneno ya uongo kukuhusu. Uongo kabisa umetengenezwa. Mtu mzima yeyote aliyeko hapa amewahi kusingiziwa, labda awe mtoto mdogo. Deliberately kabisa mtu anatengeneza uongo kuhusu wewe au anaongea uongo kuhusu wewe bila kujua kuwa anaongea uongo, lakini anakusingizia. Na watu wengi leo wamekuwa wahanga wa silaha ya kusingiziwa. Wakati fulani unatengenezwa uongo kamili kuhusu wewe. Nafahamu watu tumepitia mambo haya kazini, nyumbani, humo mwenye maisha ya ndoa, kwenye mahusiano, kuna kusingiziwa. Au wakati fulani unatengenezwa uongo nusu. Mchungaji Kesh Malehiwa aliwahi kusema hapa, nikapenda statement yake. Alisema uongo nusu ni uongo kamili, ama ukweli nusu ni uongo kamili. Yaani ukweli hauwagi nusu, ukweli unakuwa kamili. Kwa unaweza ukafanywa uongo nusu, au kuna kusingiziwa kwa kuwa judged with wrong conclusion. Mimi nafanya starehe gani? Nakuja kanisani, naenda nyumbani, na kabajeti kangu, lakini basi watu wanaongea, ni wepesi sana kuongea. Mke ameenda, ndoa imeleta shida, huyu mwanamke alikuwa jeuri. Wewe unasema Mungu, kama angekuwa wanaona hawa watu nilivyojitoa kumhudumia huyu baba. Ni vile tu mambo hayajawa. Sio kila ndoa iliyovunjika mwanamke alikuwa jeuri. Ni vile tu hawaoni, lakini wakikaa wanasema maneno na yanauma ndani ya moyo. Hii ni silaha ambayo shetani anaitumia katika kuwavunja moyo watu wa Mungu. Sio silaha ya hatia, sio silaha ya kucheleweshwa, sio silaha ya kusingiziwa. Kusingiziwa ni silaha, yanapangwa kwa makusudi ili kukuvunja moyo, yanapangwa kwa makusudi ili kukudidimiza. Yesu asubuhi ya leo anasema hata wakipanga mambo ya uongo kuhusu wewe, hata waamue kukusingizia, hakuna silaha itakayofanikiwa dhidi yako. Mungu anasema hakuna silaha itakayofanikiwa dhidi yako. Haya mambo hayatokei tokei tu katika uongozi, ofisini, katika biashara, hata kanisani. Shetani ni mjanja, analeta uongo kuwafifisha watu wa Mungu. Labda ni mchungaji anafanya kazi, yanatengenezwa maneno, labda ni mzee wa kanisa, labda ni shemasi, ili wakupunguze mwendo. Asubuhi ya leo Bwana anasema hakuna silaha itakayofanikiwa dhidi yako.